Kulala pamoja ndio nikufungue kizazi.
Ni kufunga kizazi. We, ndukarugirie kanua.
Tigũkũrũgĩria kanua, aca twĩ barabara.
Ndukarugirie kanua.
Rehe thimũ.
Kwenda kabisa. Ndikana gũgũthe. Tathie. Anajua alichofanya. Hii ushetani yote anaijua. Hii umwagikaji ya damu yote anaijua. Na anakuja kunirukishia mdomo akisema ati sizalishangi.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Maria,
Yes.
najua nakupenda.
Mm.
Unajua hivyo?
Pe.
Nimekulea sana.
Mm.
Na nimekulea kama nakupenda.
Yeah. Yeah.
Nimewahi kunyima mapenzi ya mzazi?
Hapana.
Nimewahi hata siku moja?
Hapana.
Nimewahi niitisha kitu nikakata kukupea? Nimewahi niitisha kitu ikakosa? Na mbona mambo zingine unafanya bila kuniambia, bila idhini yangu, bila mimi kujua, kinyume yangu? Ulitahirishwa lini?
Daddy, sasa hizi mambo nilijaribu kukaa chini kufikiria venye naweza kuku approach nikuambie, but ina hit kwa mind yangu nitakuwa nimekosea mamangu. Pia mimi nataka nikuwe sina siri na wewe, lakini nikikumbuka mamangu pia anang'ang'ana, naona wacha tu ibaki ikiwa siri kwangu na wewe.
Nikikulea
Yeah.
nilikuwa nalea mtoto wangu
Yeah.
na nilikuwa nalea rafiki yangu.
Mm.
Marafiki wanakuwa na siri?
Hapana.
Marafiki hawana siri. Mtoto wangu umekuwa aje ukakuwa na siri na mimi? So it's better unikosee kuliko kusema mamako. Wewe kwa fikira zako hausikii unapendelea pande moja.
Inaniuma na inafanya nihisi nakukosea na nakosa kukupea ile mapenzi ya mzazi kama babangu, kwa sababu wewe hujai niwachilie kwa aina yoyote. Umekuwa na mimi, umenishikilia school fees, nikihitaji kitu unanipea, lakini bado naona pia wewe naonanga venye uko na hamu na unataka kuwa na mtoto mwingine, naona tu ibaki tu hivyo, ni weke ikiwa siri.
So mtoto mwingine ni mimi tu nataka kuwa. Wewe hautaki mtoto mwingine kwenu. Unataka tu, you just want to be the only child in my family. Hiyo ndio mapenzi yako ama?
Hapana.
Sababu hiyo sio sababu tosha ya kusema ati ulitayarishwa sababu unaonaga napenda kuwa na mtoto mwingine, nataka mtoto mwingine kwa familia yako. Hiyo sio kusema ati hiyo ni sababu tosha, hapana.
Wewe ulitahirishwa lini?
Nilitahirishwa nikiwa form 2.
Form 2 lini?
Form 2.
Wahiũhĩirio kũri. Unajua sioni wapi lini where
Ili happen aje?
ili happen aje?
Kuna wakati tulifunga shule lakini sikukuja nyumbani. Unakumbuka huo wakati?
Nilienda nikapelekwa sasa na babangu ule wa kwanza, akanipeleka nikatahirishwa na akanirudisha sasa. Sikuenda kwa shosho venye tulikuambia nimeenda kwa shosho. Sikuenda kwa shosho wa Tanzania, nilienda kwa shosho sasa wa babangu wa kwanza.
Kwa hivyo hata unajua
Unajua baba yako?
Na yeye namjua babangu, najua
Unajua shosho yako? Uliwajulia wapi? Uliwajua lini? Mbona?
walikuambia wameenda Tanzania
Yeah.
kwa shosho ya bibi yako, kwa mama ya bibi yako.
Saa hii kwa mama ya bibi yangu, kwa mamangu, mimi hata yeye anajua mimi namuitanga mamangu. Sichagui mama yangu na mamake, wote ni mamangu.
Sio yako na shosho watatu sasa hivi.
Ndio nimesikia
Mama yako, mama ya na mama
mama bibi yangu, mama ya babake. Nimeshangaa hata saa hizi kusikia anajua babake.
wewe ulikuwa unajua mtoto si mtoto wako?
Mimi amekuwa nikijua ni mtoto wangu.
Wewe ulijua lini that huyu si baba yako?
Mimi nimekuwa nikijua kutoka kitambo mama.
Nani alikwambia? Mama yako.
Sasa
Wewe mama yako alitairi ndio wewe ukubali kutahirishwa?
Hapana ya kutahirishwa.
Kwa nini wewe mwenyewe ukakubali kutahirishwa?
wewe mbona na ukakubali kutahirishwa mbele yake?
Nilikubali ili kuwe na mtoto mwingine ndani ya familia yetu.
Hiyo inamaanisha nini? Ili kuwa na mtoto mwingine inamaanisha nini?
Unamaanisha nini?
Inamaanisha mimi ndo nilikuwa ufunguo wa damu imwagike ili mama aweze kupata mtoto mwingine.
Sasa nani alikwambia upuzi yote?
Ni ile mila ya kina baba.
Nani alikwambia upuzi yote?
Mama.
Na do you believe in that? Uliamini hiyo? Nikuulize swali, babako ako hapa. Na mimi niliwaita hapa tuelewane. Between yeye na baba yako huyo, baba yako mwingine mwenye alikupeleka utairishwe, ni nani mwenye unaonanga ni babako ukweli?
Ni dadi.
Na kwa nini ukakubali kupelekwa kwa mila za kishetani za ushenzi hizo? Huyu asiye kuna neglect.
Hapana.
Why do things behind your dad? Okay, pia mimi inaniuma kama mzazi.
Ukisema hivyo ati alitahirishwa ndio kuwe na mtoto mwingine kwangu, kuna maneno bibi yangu aliniambia, sijui kama uliyasikia, ati sizalishangi. So shida si mimi, shida ni yeye. Anajua alichofanya. Hii ushetani yote anaijua, hii umwagikaji ya damu yote anaijua, na anakuja kunirukishia mdomo akisema ati sizalishangi. Unajua sitaki nikasirikie mtoto, sitaki, lakini nasikia nikichemka huko ndani saizi. So saizi ndio umeona unaweza niambia hiyo maneno yote, lakini ukienda kutahiri huwezi ungeniambia.
Singeweza kukuambia.
Mbona umewahi nificha kitu mbeleni?
Hapana.
Na mbona sasa umeanza kunificha? Umekuwa mzima sasa, unaweza nificha mambo zako, umekuwa tumetoshana, unaweza nificha siri zako na mimi naweza kuficha zangu, si ndio? Niwe na siri zangu na wewe na zako. Kitu ya muhimu kama hiyo huwezi niambia.
Hapana.
Mamako hajatahiri, wewe umetahiri. How? Hiyo hata huyu babako hana kichwa yake si mzuri, sababu ameoa mwanamke mwenye hajatahiri, mtoto wake anachukua anatahirisha. Hiyo ina make sense kwako? Unaona kama kuna sense inaingia hapo? Haina.
Haina.
Hiyo ni kanisa gani kwanza hiyo ya damu kumwagika?
Inakuanga chama cha wazee.
Wewe uko kwa hiyo chama?
Hapana, ni ya wazee.
Na, ni chama cha wazee. Mama yako ako kwa hiyo chama cha wazee?
Hapana.
Na
Na kwa nini wewe unafuata vitu zenye unaambiwa na baba yako?
ikiwa chama cha wazee unaingilia wapi na wazee?
Wewe si mzee.
Inafaa kuwa ya wazee. Mimi siko huko. Mimi ni mzee. Ami hiyo ni kumaanisha mimi si mzee kamili.
Hapana, wewe ni mzee kamili. Hata heri wewe na kupenda wewe kama babangu kuliko hata ule baba mwenye ako kwa hiyo chama juu hiyo chama. Hizo mambo si mambo mzuri, si kutaka kwangu ati niende nitairishwe. Nilikubali tu juu ya hivyo venye sasa mama alisema lazima tutairishe, na nikakubali, nikaona ni vizuri ili kuwe na mtoto mwingine kwa familia yetu. Alafu singetaka kuharibu uhusiano wangu na wewe kama msichana na baba.
Sasa ulifanya hivyo ndio kuwe na mtoto mwingine. Huyo mtoto ni wewe ulikuwa unazaa?
Hapana.
Haukuwa uzae, si ndio? Na mbona ukatahiri? Mbona? Mtoto haukuuzae, si mtoto wako. Mimi nilikuwa sawa na wewe, hata saizi niko sawa na wewe. Wewe ni mtoto wangu. Hata ukiamua saizi uchukue mizigo yako uende na baba yako, wewe ni mtoto wangu bado. Lakini inaniuma kuona unaweza fanya mambo kinyume yangu. Inauma na inaniuma sana.
Ulikuwa uolewe na nani? Tuliona mambo ya kuolewa pia. Ne, ulikuwa unajua mtoto wako anafaa kuolewa?
Sijui.
Okay, nani alikuwa anakuoa?
Mzee ambaye ametafutwa na babangu sasa mzazi wa chama hiyo ya wazee.
Na wewe ulikuwa unajua unafaa kuolewa? Unaolewa lini?
Najua nafaa kuolewa.
Na baba yako ajui ulikuwa unafaa kuolewa?
Ajui.
Na unanipenda kuliko baba huyo mwingine. Na bado kuna siri za unaniwekea. Hapo hakuna mapenzi. Wacha kunidanganya unanipenda. Wacha kabisa, wacha kunidanganya. Sawa sawa.
Hapana, dadi nakupenda juu.
Na mbona uniambii siri hizo siri unapanga na mama yako?
Hiyo siri niliona nikikwambia inaweza haribu nyumba yetu.
Hata ikiharibu, iharibu nizuie mambo mabaya kutendeke.
Unaweza tuacha maybe.
Wewe unataka kuolewa?
Hapana, ni ya kulazimishwa.
Ni kulazimishwa. Na mbona huniambii?
Mwenye anakulazimisha ni mzazi wako. Nani alikuwa anakulazimisha?
Babangu.
Babako. Babako ni nani?
Babako ni mgani?
Huyo ni baba yako ama ni huyo ndio baba yako? Kwa nini ukuje kuambia baba yako kuna mtu ananilazimisha hivi na hivi na hivi?
Kwa nini hakukuja aambie baba yake kuna baba yake anataka kumfanya aolewe? Yaani imekuwa hata uko na bahati sana. Baba wawili, mmoja anakulea, mwingine anakushughulikia venye utaolewa.
Si furaha yangu.
Huyo baba huyo mwingine nini anakufanyanga maana?
Hata hakuna. Huyu ndo najua ni yeye babangu.
Ameenda college huyu.
Yeah. Ndio aliingia juzi tu. Ameingia juzi.
Umeingia college. Nani anakulipianga college?
Babangu hapa.
Huyu ndio anakulipianga college. Lakini unaona ufuate mambo za watu wengine.
Na ile pesa nimemwagilia hapo. Mnakuja mnanidanganya na mama yako ni wa.
Babako anakuambianga nini kuhusu huyu? Kama muongeangi?
Hatuongeangi sana.
Ongea ukweli.
Hatuongeangi sana kwa sababu hata kuangi sana present, anakuanga tu anakuja anasalimiana tu anaenda.
Anakujanga wapi?
Maybe wakati nimeenda huko kwa shosho sasa. Naenda tunakaa na shosho, lakini yeye hakujangi.
Na huyu babako amewahi kuja kwangu.
Ashai kuja huku kwenu kwenye mnaishi?
Hapana, hajakuja.
This is funny. Very funny. Now, Baba Maria, Baba Mary, mtoto wako ndo huyu ametahirishwa.
Yes.
Mi naweza sema fahari wawili wakipigana, kitu ambacho kinaumianga ni nyasi, na mtoto hapa ni kama ni nyasi.
Mimi na mamake hatujawahi pigana. Ati hiyo vita ya hata yeye hajui kama tumewahi pigana na mamake. Hajui. Umewahi tuona?
Hapana.
Hajui. Hata tukigombana anje tumuone tunajificha. Hiyo maneno tunasuluhishia huko mbali na mtoto. So hapa hata akiumia haumii sababu tumesukumana mama wake. Anaumia sababu mama yake huko anasukumwa atairishe mtoto. Anatairisha mtoto yeye mwenyewe bado. Na
Mary, ulikosea sana kupelekwa FGM, unamaliziwa, alafu uambii baba yako that umetahirishwa. That is a mistake ambayo ulifanya. Ungeambia baba yako kunaenda hivi na hivi na hivi na hivi, ndio babake ajue venye atakurescue kutokana kwa hiyo. Wewe unafanya vitu kwa siri because ati umeambiwa mpate mtoto. Wewe unajisacrifice sababu ya mama yako who doesn't care about you. You think your mom cares about you? Unafikiria ana care about you? Mamako anakupenda kweli?
She doesn't. Hakupendi.
Na venye tu tulisema it's a police case.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.